Wafunga.
Aya, endelea kufurukuta sasa. Si unajifanya mjanja? Ujanja wa kuku mwisho kwenye kikaango.
Tusipoteze muda, tuchukue kilichotuleta.
Ila mbona kama kanaonekana ni kazuri sana.
Kwa hiyo unatakaje?
Tukashiende kwanza.
Unaisumbua we, rudisha nyanya hapo. Mimi natambulika huu mji mzima, mimi ndo kikombe mrevi namba moja. Rudisha nyanya hapo. Nini wewe? Unataka pombe? Nasema rudisha hapo. Rudisha hapo. Sasa wewe ni mlevi au? Hii na wewe. Hii na wewe. Aitishi. Au nitishi wewe. Chukua pombe au? Nipe pombe. Chukua pombe. Kunywa pombe hiyo. Kunywa. Ikawa ni mweu. Pombe yangu hiyo. Pombe yangu hii. Ah. Wewe. Pombe yangu hiyo unasumbua mitaa. Ah, ondoka. Mimi ndo kikombe mrefu namba moja. Unataka kunipiga au?
Umeanza kuwaza upuuzi, si ndio? Tumekuja kutafuta mali, tumekuja kufanya huo upuuzi unaowazia.
Sasa kama mganga ameshatufelisha mara ngapi?
Achana na mambo ya mganga. Wewe ulikuwa umeshawahi kuziona bangili? Sasa ilikuwa anatuambia tu mganga, leo hii tunaziona alafu unaanza kuongea mambo ya kijinga. Tuchukue tuondoke.
Ah, basi tu.
Mmeshachelewa kufanya maovu yenu.
Tuondoke.
Binti, unatakiwa kuwa makini.
We binti, kuanzia sasa unapaswa uwe makini sana, kwa sababu una hatari kubwa sana nyuma yako. Umeelewa?
Ndio.
Fungulie kamba. Kuwa makini, sisi tunaondoka.
Sawa.
Come on, come on. Karibu. Karibu karibu hapa. Ingekuwa vizuri tuka. Justa.
Be.
Asi nikushukuru sana. Maana hapa nilikuwa naangalia muda tu, muda wote naangalia muda. Nikajua huyu vipi, labda ameahirisha. Vipi baba mzima?
Hajambo.
Hajambo. Basi shukrani. Lakini yote 9 10 ni kwa sababu ya kila ambacho kilichoko moyoni. Sikutaka kulaza damu hata kidogo. Hivyo nimeamua nikuite ili basi kwa siku ya leo huenda moyo wangu ukafunguka, nikawa na amani kabisa, nikawa na uhuru kabisa. Kwa ninachokihitaji kwako ni kufahamu hatima ya kila ambacho kilishia njiani.
Ni sawa binamu, ila kiukweli nimekaa, nimefikiria, nimetafakari, yote hayo nimeona haiwezekani.
Bangili, nina shida ya kuongea na nyie.
Tumeitikia wito wako.
Nimewaita hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwa yote mliokuwa mnanisaidia, matatizo yote.
Hata sisi tutatoa shukrani zetu, lakini na zawadi kwanza nikupe.
Haiwezekani?
Ndiyo.
Kivipi?
Sijakupenda tu.
Mimi?
Ndiyo.
Unipendi? Lakini kumbuka, hii si mara ya kwanza. Pamoja na yote, hisia zote nilizokuonyesha kwako, na si kwa kuonana mara moja, zaidi ya mara moja. Nimekueleza kilichoko moyoni. Jaribu kutafakari hivi. Nimeandaa muda wa kutosha, na bado we mwenyewe ndo ulinipromise kabisa ukasema kwamba nipe muda, na nimekupa muda, lakini kwangu mimi nilikuwa naona siku moja ni kama mwaka. Nafikiri hata kwa muonekano unaniona namna gani moyo wangu unavyolia. Mimi siko kwa ajili ya kukuchezea. Ninachohitaji wewe nikuoe uwe mke wangu.
Ndio, sikuhitaji tu. Moyo wangu haujalizia kuwa na wewe.
Lakini sikiliza, ikiwa labda kama sababu ni mila na desturi, nishakwisha kukueleza hayo yote ya nini? Umeniklash moyo. Umeniumiza sana. Nimepoteza muda wangu kuja hapa. Nimekuandaa. Nikaona kwamba mazingira haya huenda siku ile labda pengine nilikushtukiza ghafla, lakini mazingira ni mazuri. Kwa nini lakini unanifanyia hivyo?
Ni mazuri ndio, na yanavutia.
Kweli unipendi?
Sikupendi ndio.
Sawa. Na shida. Na shida kwa kumeamua hivyo, haina shida.
Lawi. Nakupenda.
Unanipenda? Unamaanisha? You can't believe about it. Hiki ndicho ambacho nilitegemea kabisa. Ndo ambacho nilikisubiri kutoka kwako katika kinywa chako. Thank you very much. Ah, mwanamke wa kipekee sana. That's so beautiful. Unaona? Kwa na huru.
Unajua una njaa. Hujala toka asubuhi. Ndio maana nimeamua kwanza nikupe msosi.
Nashukuru sana.
Hata sisi pia tumekuja kutoa shukrani zetu kwako kwa kutuhifadhi vizuri na kuendelea kututunza, kwa sababu tuna takribani miaka 220 tulikuwa tumefungwa pangoni. Hivyo basi tunashukuru kwa wema wako.
Sawa, nimewaelewa.
Asante kwa kutuelewa. Pia leo tuna zawadi yako. Uko tayari kuipokea?
Niko tayari.
Piga magoti.
Nimekupatia hiyo nguvu ili ikulinde, ikujulishe mabaya ambayo yanakuja, ili ujue jinsi gani ya kuepukana nayo. Umetuelewa?
Sawa, nashukuruni sana.
Itumie kwa mema, usiitumie kwa mabaya.
Jambo lingine, endapo kaka atahitaji msaada, unapaswa kumsaidia.
Sawa.
Wengine wanauza ndugu zao jamani, ili wazitimize tamaa zao. Pengine wangefanya mambo mema, amani ingetamalaki ndani ya mioyo yao. Vitisho vinaweza kuyatikisa maisha yako. Ufujaji ukikuzidi, masikini na tabu ndo vitakuwa vyako. Kalipyoto umezidi kila kona, utakuta huyo akiongea lake, mpaka wazee utakuta wakinong'ona, yani mpaka vidume wana mambo ya kike. Tumesahau tamaduni zetu kwa kufuata mambo ya kisasa. Tumesahau matambiko yetu kwa miungu batili, ona tunavyosota. Bangili mbili za pangoni, bangili, bangili.